Kuyashika yale niliyowaamuru ninyi. Haleluya. Kwa hiyo hayo ni maono ambayo Mungu Yesu Kristo aliyaweka kwa wanafunzi wake. Na tumeona kweli baada tu ya kupewa amri juu ya huyo anaitwa Shetani Ibilisi nyoka anayeua maono, ina maana kwamba Shetani Ibilisi nyoka hana uwezo ya kuwa maono ya wale wanafunzi 10 na ngapi? Kuna watu wananielewa vizuri. Ya kuua maono iliyomo ndani ya wale wanafunzi ngapi? 12, kwa sababu Yesu aliwapa nini? Amri. Amri yangu na shetani anafanyeje? Anatii. Ewe shetani tulia. Shetani anafanyeje? Shetani tembea kichura chura, anafanyeje? Chochote utakachomwamrisha shetani anatii. Haleluya. Ndio maana mimi kijana wa umri huu nina uwezo wa kuamurisha majini na mashetani na mizimu ya ukoo ya ukoo na ukoo. Yaani majini makubwa yenye miaka hata 500 niweza kuiambia wewe toka hapa, na inatii na kufanyeje? Na kutia, haijalishi umri wangu. Na sio tu mimi, hata hawa hapa mabinti wanaweza kufanya hivyo. Tupa amri juu ya nyoka na inge. Nyoka ni shetani anayeua maono ndani ya watu. Na ndio maana leo utamwamrisha shetani ahame makazi yako, ahame kwenye makazi yako, akatumlazimishe kuishi mahali ambapo alipoandaliwa. Haleluya. Shetani akiishi kwenye makazi yako, tayari matatizo itakutawala. Haleluya. Ni lazima shetani afikie hatua hatoke kwenye makazi yako. Sema ewe shetani, toka, toka kwenye makazi yangu, toka kwenye maeneo yangu, toka kwenye ardhi yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwa wanangu, toka kwa mume wangu, toka kwa mke wangu, toka kwa familia yangu, toka kwa mamangu mzazi, toka kwa babangu mzazi. Ewe shetani, toka. Haleluya. Shetani alikuwa mbinguni, walipoona kwamba amesababisha vurugu, alifanyeje? Alitupwa. Sasa ametupwa duniani, na sisi tufanyeje? Yes. Kazi iko simple kabisa. Ametupwa duniani na sisi tufanye tu kazi ya kufanyeje? Ya kumtupa.